Zoezi la usaili linaendelea katika mikoa yote nchini na Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma inaendesha zoezi hilo. Baadhi ya walimu waliopata fursa ya kusailiwa walikuwa na haya machache ya kuzungumza.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Musa Maula Seif. Ni mwalimu wa somo la history pamoja na Kiswahili. Nipo kwenye mchakato wa usahili huu unaoendelea. Mchakato ulianza muda kidogo, lakini mpaka hapa nilipofikia nashukuru Mungu sijakutana na mambo mengi ambayo maybe anaweza kusababisha vikwazo kwenye huu mchakato wangu. Ulianza kwenye written interview. Bahati njema Mwenyezi Mungu amejalia tumefika kwenye oral interview na bado naona haki inatendeka, sioni vikwazo vigumu, sioni tatizo mpaka sasa hivi, na namshukuru Mungu na naamini itaendelea kuwa njema. Sidhani kama kuna utu wa mtu ambao unaweza ukapotea kuhusiana na huu mchakato wa utumishi unavyoendelea kwenye kada za ualimu. Naamini mambo ni mazuri na kila mtu anapata haki yake kwenye hatua ambazo tunazipiga ni njema mpaka sasa hivi tunaona mambo yanaenda vizuri. Binafsi na washauri, hata kuna wengine kulikuwa na mifumo mingi nyuma ambao kuna tetesi nyingi, lakini kwa bahati iliyo njema huu mfumo kwa kweli siuone ubaya. Siuone ubaya na binafsi naona unaenda vizuri.
Naitwa Betha Bernard Mlule. Kwa upande wangu nilifungua akaunti ya Ajira Portal siku nyingi na nilianza kupakia taarifa zangu, lakini sikuwa nimekamilisha kiasi kwamba zilivyotangazwa ajira za ualimu na zikatutaka sisi kurudi kwenye ile akaunti, nilitakiwa kurudi na kuongeza baadhi ya taarifa, na mfumo ulikuwa ni rahisi kuutumia kiasi kwamba niliweza kutumia simu yangu ya mkononi tu kukamilisha kila kitu. Na baada ya hapo, katika kutuma maombi ya ajira pia nilitumia simu. Kwa hiyo kwa upande wangu ilikuwa ni rahisi kukamilisha ndani ya siku moja, tena ni muda mchache sana niliutumia. Na kwa sahili zote mbili nilizofanya, kuanzia wa kuandika na huu wa mahojiano, zilikuwa rafiki. Changamoto zilizojitokeza ni za kawaida, hasa changamoto ya hali ya hewa. Kwa sisi ambao tulifanya siku ya kwanza kulikuwa kuna mvua, lakini mchakato wote ulikuwa ni mzuri, kuanzia ukaguzi wa vyeti na vitu vingine ikiwemo kufanya mtihani.
Jina langu naitwa Patrick Xavier Melkio. Kiufupi usahili ulikuwa vizuri kwa sababu kwanza wanaotusahili wenyewe ni wakarimu, hakuna anayefokewa wala hakuna mtu yeyote ambaye anajibiwa vibaya, ila kila kitu ni fair kwa kila mmoja. Katika mawazo yangu kwanza nilifikiri ni kitu gani ambacho tulikuwa tunaenda kufanyia usaili. Nilifikiri ni usaili ambao ni mkubwa sana au ni mgumu sana, lakini kwa jinsi ambavyo nimeona tangu tulipoanza kufanya mtihani wa kwanza wa kuandika mpaka sasa ambavyo tumefanya ile ya kuhojiana, kila kitu kwa kweli ni kawaida na hakuna kitu cha kuhofia. Kama kuna watu wanaogopa kwamba labda mtihani ni mgumu, sijui tunafanya kila kitu ni chepesi na kila kitu kinaeleweka, kwa sababu vile ambavyo wamejifunza nyuma mashuleni, vyuoni, ni vile vile, hakuna kitakachobadilika. Mimi ni mwalimu wa somo la chemistry pamoja na biology. Kwenye kada yangu ya chemistry na biology hakuna kitu ambacho nimeulizwa ambacho hakipo kwa vile ambavyo nimevisoma, kwa sababu na hata vilivyoulizwa labda kuhusiana na masuala ya ufundishaji navyo vyote tumejifunza kwenye kada za walimu, lakini kwenye content ya biology na chemistry kila kitu kimetoka mle mle kwenye kulingana na jinsi ambavyo taaluma yangu inasema.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Cosmas Hosa. Mimi ninafundisha masomo ya chemistry na mathematics. Namshukuru Mungu kwamba usaili ulikuwa umeenda vizuri kabisa. Japo nilikuwa nimepata changamoto kidogo ya kitambulisho changu wakati nimekuja kwenye usaili, kitambulisho changu kilikuwa kimekatika. Kwa hiyo nikaenda kwenye serikali za mitaa kupata kitambulisho. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimerudi, na namshukuru Mungu kwamba niliwahi kwa muda mwafaka. Wenzangu walikuwa wametangulia kidogo, ila nikaingia nikaendelea na wenzangu kufanya usahili.
Majina naitwa Beatrice Ruben, ni mwalimu wa masomo ya biolojia na jiografia. Kwa kweli kwa upande wangu mimi usaili ulikuwa vizuri kabisa, kuanzia usaili wa kuandika mpaka mahojiano.
Ulikuwa mzuri, hauna shida. Content za usaili wa kuandika ni zile zile tulizozisomea vyuoni kwetu, mashuleni kwetu, na ni zile zile za siku zote ambazo kila siku labda tunazisomea. Kwa upande wa mahojiano pia content ni zile zile tulizosomea, wala sio nje ya mada ambazo huwa tunazisomea vyuoni ama mashuleni.
Kwa majina naitwa Mwalimu Paulina Daudi, ninafundisha masomo ya biolojia na fizikia. Mchakato wa usaili ni mzuri kwa sababu umeangalia kila mtu juhudi zake. Kwa upande wangu binafsi nilikuwa nina somo la fizikia, interview ya olo. Nilipofika sikuona upendeleo wowote, maana vigezo vyote vimezingatiwa, juhudi zako tu ndizo zilizokuvusha, na watu wote wamepewa vipaumbele, wajawazito, wenye watoto, kila mtu kwa upande wake amefikiriwa. Kwa hiyo all sectors zilikuwa ziko vizuri sana. Lakini pia hata juzi interview ya biolojia written tumefanya vizuri na tunaamini katika mchujo uliofanyika kwa sababu imedepend sana kwenye haki na haijazingatia upendeleo wa aina yoyote. Hakukuwa na rushwa aina yoyote, ila ni juhudi tu za kwako wewe mwenyewe binafsi.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Obedi Edward Manimba. Kitaaluma nafundisha masomo ya biolojia na sayansi kilimo. Kwa ujumla zoezi zima la usaili limeenda vizuri. Limefanyika vizuri na nimelifanya tu kwa kujiamini na matumaini kabisa kwamba nitakuwa ni miongoni mwa walimu ambao watapangiwa vituo vya kazi. Hakuna upendeleo wowote, na hata kama kuna mwalimu yuko nyumbani ana sita sita kuja kufanya usaili, hata safari zingine aje tu, hakuna kitu kipya, hakuna kitu kipya, vitu ni vile vile. Kikubwa ni kujiamini na kuondoa hofu.
Mimi kwa jina naitwa Recho Samuel Kwimba, nimetoka kwenye usaili wa kada ya ualimu. Ni mara yangu ya kwanza kabisa kufanyiwa interview, ila interview imeenda vizuri. Mwanzoni tulianza na interview ya mtindo wa maandishi, tukawa tumemaliza. Bahati nzuri Mungu ametusaidia tukapata usahili wa mtindo wa mazungumzo na mahojiano. Nashukuru zoezi limeenda vizuri. Siwezi kusema kwamba usaili ni mgumu au ni mwepesi, lakini usaili kwa ujumla umeenda vizuri. Tumesailiwa vizuri kabisa na wasimamizi wetu walikuwa vizuri. Kwa hiyo tunategemea mema baadaye.
Jumla ya nafasi 14,680 zinategemewa kujazwa baada ya usaili huu kukamilika. Na kwa ujumla hivi ndivyo usaili ulivyokwenda.
Usaili umeenda vizuri.
Kwangu mimi usaili ulienda vizuri.
Usaili umeenda vizuri.
Usaili ulienda vizuri.
Usaili umeenda vizuri.
Usaili umeenda vizuri.
Namshukuru Mungu, usaili umeenda vizuri na nimemaliza salama.
Moja ya changamoto kubwa iliyoripotiwa katika vituo vingi nchini ni ya baadhi ya wasailiwa kuto kutembea na nyaraka muhimu, kutokwenda kwenye maeneo yao ya usaili na vitambulisho au baadhi ya nyaraka za kitaaluma. Mwalimu Alex Joseph Mauta ana machache ya kuwakumbusha ambao wanatarajia kufanya usaili kwa siku za usoni.
Tuko katika usaili wa awamu ya pili, usaili wa kuzungumza wa majadiliano, lakini mpaka tunafikia hatua hii kiukweli kazi ilikuwa sio nyepesi, kwa sababu waliojitokeza kwa somo la Kiswahili tulikuwa ni wengi sana. Tulikuwa zaidi ya waombaji 23,000 nchi nzima. Kwenye kituo ambacho mimi nilifanya usaili wa kwanza tulikuwa zaidi ya waombaji 590, lakini tuliobahatika kuendelea na mchakato katika awamu ya pili tulikuwa ni 16 tu. Na licha ya 16 kumekuwa na changamoto nyingi tangu tunaanza usaili ule wa kwanza. Watu wamekuwa kama vile hawako serious na swala hili, ikiwemo watu kuja katika usaili pasipokuwa na vitu elekezi, kwa mfano vyeti halisi vya kitaaluma pamoja na vitambulisho husika, kitu ambacho kiliweza kujadiliwa au kiliweza kuainishwa kwa muda mrefu sana. Kuna baadhi ya watu wamekumbana na changamoto hizo na swala ambalo lilipelekea kushindwa kufanya usaili, lakini Naweza nikasema kwamba lawama tunawatupia wao kwa sababu zoezi lilitakiwa lifanyike tangu mwaka jana, likaahirishwa mpaka leo hii. Mtu anatoka anafunga safari anakuja, lakini bila viambatanisho. Kwa hiyo ni changamoto. Nilikuwa naomba waombaji wenzangu, pale unapoitwa katika usaili unapaswa kuhakikisha, je, vile vitu vyote ulivyoagizwa vipo? Pia nipende kutoa rai kwa serikali, hasa inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mchakato ambao umeufanya ni mchakato ambao kwangu mimi naona ni sahihi. Mimi ni mwanga wa ajira kwa muda mrefu sana. Tangu mwaka 2015 ndo nimemaliza degree yangu ya ualimu. Katika awamu zote tulikuwa tunaomba, majibu yanakuja, hatuelewi, hatujui umekosea wapi, changamoto ni zipi, lakini kupitia mfumo huu umetusaidia kuweza kujua kwamba ni wapi na hatua zipi tunatakiwa tuzifuate. Kwa hiyo kumbe kuna changamoto nyingi ambazo tulikuwa tunazifanya makosa mengi, lakini kwa sababu mchakato ulikuwa sio wazi, tulikuwa tunaishia kulalamika tu. Hivyo ningependa uboreshwe na mfumo huu utumike, kwa sababu unatoa fursa hata kwa watu wa tabaka la chini kama nilivyo mimi. Hivyo unapendeza sana na mchakato umeonekana ni mzuri sana. Changamoto nyingine ni changamoto ndogo ndogo tu za kimazingira kama uwepo wa mvua, hasa katika siku zote ambazo tulikuwa tukifanya usaili, kuanzia usaili wa kwanza mpaka leo, mvua imekuwa ni changamoto. Lakini changamoto hiyo haikusababisha watu washindwe kuja kufanya huo mchakato. Kwa hiyo yangu machache ni hayo. Kwa jina naitwa Alex Joseph Mauta, nimekuwa ni mmoja kati ya waombaji ambao nimefika hatua ya pili katika usaili wa mahojiano. Asanteni.
Nawe usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za kijamii. Utatupata kwa jina la Sekretarieti ya Ajira. Ukienda katika YouTube channel utatupata kwa jina la Ajira TV. Mwisho wa mwanzo wa kwanza ni mwanzo wa mwanzo mpya, na kazi hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan bado inaendelea.